Crazy Rocket now available on PMBet.
Yes.
Ile mechi kwa namna ambavyo uliitazama, ulikuwa uwanjani, si ndio?
Yeah, yes.
Hebu tuachane na mechi kwanza. Naamini baada ya ile mechi kuisha kuna matukio ambayo yalitokea huku nyuma, si ndio?
Yeah.
Kuna lolote ambalo sisi lilitupita ambao hatukuwa uwanjani?
Yeah, miongoni mwa matukio ambayo yananifurahisha, unaona kabisa mentality ya Young Africans kuanzia benchi la ufundi, wachezaji wanatamani kuendelea kuvaa medali. Na ndio sifa ya mchezaji.
Ah, okay.
Hakuna mchezaji ambaye mwisho wa siku unaweza kulipwa pesa nyingi lakini bado hauna hazina ambayo ukikaa utasema hii nilivaa nikiwa na klabu fulani. Niliona AZIZ KI baada ya kutolewa. Ni kama mambo ya Young Africans, goli moja lilikuwa ni kama linawapa pressure. Nje ya uwanja alikuwa kama kocha, anawakumbusha wachezaji nini tutakuwa tufanye kwa sababu muda sio rafiki.
Okay.
Na hapa sasa hivi mfano ndo Young Africans dakika za jioni zile zikirudishwa goli, plani ya mwalimu inabidi tena ibadilike kwa sababu unapofanya sabu maana yake unahitaji kwenda kupata improvement ya kile ambacho ulianza nacho. Kama kitenda kitafeli maana yake mwalimu utakuwa umefeli. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, mchezaji mmoja mmoja, unaona kabisa kuna kitu anakihitaji, na ile ndio spirit ya wachezaji na timu kubwa kwa ujumla. Sio kwamba unapokuwa kwenye benchi basi umekaa unamwachia.
Kwa basi wewe umekaa tu eh.
Yes, kwa kile yeah.
Kimonje, hapo hapo umemzungumza AZIZ KI, si ndio?
Yeah.
Baada ya kutoka, sisi ambao tulikuwa tunatizama kwenye upande wa television tulikuwa tunamuona alikuwa ni sehemu ya benchi la ufundi, alikuwa anahamasisha namna gani timu ikipora mipira.
Yeah. Sawa.
AZIZ KI mkataba wake unaenda kumalizika ukingoni mwa msimu huu.
Yeah.
Hii passion ambayo unamuona nayo, unaamini anaweza akaongeza mkataba mpya au anaweza akatafuta malisho sehemu nyingine?
Kwa mpaka sasa mimi naona Young Africans wanahitaji kuendelea kukaa mezani, yani kumshawishi zaidi AZIZ, kwa sababu kwa performance ambayo ameonyesha huwezi kuwa na doubt na kiwango chake. Na kama unahitaji kuwa na consistency ya timu ni kubakisha wachezaji wako ambao ni key player kwenye timu. Kwa hiyo naamini kwa sasa kazi ipo kwa viongozi wa Yanga. Na nadhani mechi ambayo pia zinakwenda kuwaonesha ukubwa ni mechi kama hizi za Azam FC, mechi ambayo ni kubwa, lakini mechi ya Mamelodi.
Jumapili
Kwa hiyo hiyo pia inaendelea kuwapa ugumu Young Africans. Amefanikiwa AZIZ, ni mchezaji ambaye anapambana sana kwenye pitch sasa hivi, tofauti na kipindi cha Gamondi.
cha Nabi.
Yes, kipindi cha Nabi kumradhi. Alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni kama watu walikuwa wanamdoubt performance kwamba akabi anapoteza mipira na kuwa mvivu, lakini mwangalia sasa hivi AZIZ anazunguka eneo lote la uwanja, unamkuta mara yupo juu, mara yupo chini, lakini mwisho wa siku performance anakupa matokeo, eneo la box anakuwa ni hatari zaidi. Kwa hiyo unaweza kuona mchezaji ambaye ameimprove, lakini pia ameamua sasa kuonesha kwamba yeye ni nani kwenye upande wa football na kuja Tanzania labda kuja kufanya mambo mengine zaidi ya football.
Na kitu ambacho nilichokipenda jana, unajua mechi ambayo kuna mechi Chama aliperform hapo, unaikumbuka?
Yeah.
Ile mechi Chama sio aliscore magoli mawili dhidi ya Tabora United. Baada ya posti ya Chama alienda Kennedy Musonda akamuita kaka, akanyoosha hivi emoji.
Yeah. A comment. Yeah. Yes.
Faisal pia alienda, wote wali appreciate. Lakini jana nilichokipenda pia kwenye posti ya Stephane AZIZ KI baada ya mechi kuweza kumalizika, baada ya kuposti, Chama naye alienda akamuita kaka, afu akanyosha mikono kwamba ame appreciate kwa kile ambacho anachokifanya.
Yeah. Yeah. Chama naye alienda, yeah.
Na kitu ambacho nimekipenda zaidi kwenye upande wa ligi yetu msimu huu kuna ushindani mkubwa sana. Stephane AZIZ KI magoli 13, Faisal Salum magoli 12, Waziri Junior Shentembo jana aliscore pia magoli 11.
Faisal. Yeah. Yes.
Kwa hiyo katika hii list ya watu ambao ukitoka wa 11 anafuata mwenye magoli 9 Max Nzengeli, wanakuja kina Mudathiri magoli 8, kina Jean Baleke magoli 8. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia watu watano mpaka sita hakuna mtu atakaye kugarantii kwamba ataenda zaidi kwenda kufanyaje, kwenda kuchukua kiatu.